Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Turudi pale tumeanza. Neno linasemaje? Basi chagua uzima ili uwe hai. Yesu ndiye uzima na Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Kwa hivyo ukimshika Yesu umeshika uzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Na uzima huo ndio huu. Haleluya! Uzima huo ndio huu. Yohana 17 mstari wa pili. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Deuteronome 30 mstari wa 20 imesema kwamba kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye. Huwezi ukashikamana na Mungu pasipo mwanawe. Huwezi ukampenda Baba pasipo kumpenda mwana. Na ndiyo manake Mungu kwa upendo wake mwingi aliupenda ulimwengu hata akamtoa Kristo Yesu mwana wake wa pekee, ili aje akaweze kufa kwa sababu yetu. Bwana amesema pale ya kwamba ameweka uzima na mauti, kaweka laana na baraka, na Yesu alikuja ili awe baraka kwetu, ili tuondolewe katika ile laana. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ufanye uamuzi, ni wewe mwenyewe uchague kile ambacho unachokitaka. Ukichagua mauti, iko mikononi mwako. Ukichagua laana, iko mikononi mwako. Mungu amezishuhudisha mbingu na nchi, huwezi ukasema hukujua. Maadamu masikio yako yatalisikia hili neno, ujue sasa hapo hukumu imeanza kuingia katika maisha yako. Ole wako, afadhali hungelisikia hili neno wakati huu.